Ulimwengu wa mitindo na ubunifu unazidi pata sura mpya visiwani Zanzibar. Hili ni onesho maalum la mavazi ya Kiafrika ambapo panashuhudiwa ubunifu mkubwa na wa kipekee. Wabunifu vijana toka mataifa ya Afrika Mashariki wameonyesha umahiri wa aina yake kwenye sekta hii ya mavazi na ubunifu na kutandika mwanzo mpya kwenye visiwa hivi na Afrika kwa ujumla wake. Wezi Shelkindo ni mratibu wa onesho hili.
Staili ni mavazi ya Afrika nzima kwa sababu tunajaribu kuifanya Zanzibar kuwa kitovu cha fashion, lakini idea yetu na lengo letu kubwa ni kufanya fashion, mix fashion and tourism.
Pengine kongole na hongera nyingi atabeba kijana Yasin Abdul Barik ambaye alikuja kipekee kwa kubuni mavazi ya mnazi na mgomba. Kumbi la mnazi na kamba za chegi la mgomba vimeingia kwenye rekodi nyingine isiyotarajiwa.
Nisukumwa kufanya nguo ya makumbi kwa sababu nataka kuleta kitu kipya katika fashion, lakini pia kuonyesha kwamba naweza kufikiria kitu ambacho kwa pengine labda designer wengine bado hawajafikiria. Ngoma unafanyika vitu vingi sana.
Isiyokongwe haivushi. Amina Bilali, mkongwe wa ubunifu ambaye sasa karejea Zanzibar baada ya kuishi na kufanya kazi zake nchini Australia, anaeleza thamani ya vazi la Kiafrika.
Nazungumzia mavazi ya Kiafrika ni asili yetu.
Katika kuthamini ubunifu na hadhi ya mavazi ya Kiafrika, Wezi na Yasin wanashauri wabunifu wengine.
Wajaribu sana kuwa tofauti, yaani uwe mtu uwe mbishi wa kubuni kitu chako wewe mwenyewe, sio kukopi kwenye mitandao. So nadhani tukijaribu kuwa wabunifu kindakindaki, basi nina uhakika kabisa tasnia ya fashion Zanzibar itakuwa juu pale.
Cha msingi ni wabunifu kwa creator sana, kwa sababu watapokuwa creator na kufanya vitu vipya itawashawishi watu kuja kuwekeza, lakini pia kupenda kile ambacho kinafanywa, kwa sababu watakuwa wanaona vitu vipya ambapo kwa pengine duniani kote havipo.
Ni onesho la mitindo na utalii ambalo limefanyika Zanzibar kwa siku 3.